Yaani kwa mara nyingine tena nimekutana na mweka fedha wa wilaya ya Kinondoni, mafedha yote hapa unapomuona hapa, na ana vitu huyu, yaani anaongea kwanza, ana pointi ninachompendea mimi. Habari yako mheshimiwa?
Njema tu, sijui ya kwako.
Alhamdulillah, kwa mara nyingine tena tunakutana na Saadat TV.
Na mimi nina bahati na wewe.
Kweli eh? Asante. Kwanza unaiambia nini Saadat TV kwanza kabla ya yote?
Kwa kweli, yani namtukuza Mungu kwa ajili ya wazo lenu, wazo zuri, wazo jema. Hakuna kitu kizuri kwa mwanadamu kama taarifa. Mwanadamu usipopata taarifa unakuwa maamuma.
Ndio.
Yanaweza kuwa mambo yanaendelea we huyajui. Na hiki chombo chenu ni chombo cha elimu na kinasaidia sana kutoa elimu kwa watu, kwa sababu wengi sasa hivi wameelevuka, wameelimika kupitia hivi vyombo vya media.
Asante.
Sasa wazo lenu zuri na ni jema, na hasa ukiangalia ndani ya JMAT tuna mambo mengi tunayafanya, na wananchi au raia au jamii kwa lugha nzuri, jamii inatakiwa ifahamu JMAT ni nini.
Kweli mheshimiwa.
JMAT ni nini? JMAT inafanya kazi gani?
Ndio.
JMAT inafanya kazi gani? JMAT inahusika na kina nani?
Ndio.
Kwa hiyo hiki chombo ni chombo kizuri. Mimi namtukuza Mungu awabariki sana kwa kazi yenu njema, azidi kuwapa afya, azidi kuwapa maarifa zaidi, kwa sababu sasa hivi teknolojia inaongezeka, si unajua?
Ndivyo. Asante. Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo muende na wakati.
Nashukuru mheshimiwa. Naam kiongozi, sasa tunarudi katika pointi. Leo kulikuwa na kikao kizuri kabisa. Unaweza ukatuelezea angalau kidogo mambo ya mafanikio yaliyopatikana na kikao cha leo?
Kikao chetu cha leo tunamshukuru Mungu, kilikuwa kizuri. Kikao cha leo kilikuwa cha kuuisha na kuhakiki uhai wa kata zetu ndani ya JMAT, uongozi umekaaje, na utendaji umekaaje. Pia jambo la pili ilikuwa kwa maandalizi kwa ajili ya semina yetu kubwa ya kwanza ndani ya JMAT, kwa sababu kwa kweli Mungu ambariki Sheikh Alhaji Musa kwa kweli.
Mashaallah.
Unajua huwezi kufanya kazi na mtu kama hana elimu, kama hajui anachokifanya. Ukimpa elimu, ukamwelimisha, akajua majukumu yake ni nini kwa mapana na marefu na kina na kimo, atafanya kazi kwa weledi. Hata mtu unapomwajiri unamwambia kazi yako mhasibu, lazima umpe maelekezo au ya majukumu ya kazi yake. Atajua mimi nafanya kazi hii, nawajibika na nani, mipaka yangu ni ipi, umeona? Kwa hiyo hata inapotokea changamoto, rahisi kwake kukabiliana nayo. Lakini sasa JMAT toka imeanza, kwa kweli tulikuwa tunafanya kazi ndio, lakini wakati mwingine tunaenda mahali na hofu, na wakati mwingine unaweza usiwajibike mahali ambapo ulitakiwa uwajibike, lakini kwa kuwa huna elimu unaweza ukaliacha jambo tu linaharibika kwa sababu huna elimu, huna ufahamu kuhusu ile jambo. Kwa hiyo mimi niipongeze JMAT, nipongeze JMAT Taifa, nipongeze serikali yetu ya Tanzania, nimpongeze rais wetu kwa kuangalia kwa makini kichombo na kuweka mkono wake na kusema, yani anatutia moyo, anatutia nguvu. Na hata hao wawezeshaji wanaotuwezesha kwa namna moja au nyingine, mimi naona wamefanya jambo zuri sana, na sasa ndio tunaanza kazi.
Asante, asante, asante sana. Yaani hapa ukitaka maneno mazuri na matamu kwa mweka fedha, maua mengi na yenye sifa kwa mheshimiwa mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, Mheshimiwa Dr. Alhaji Sheikh Salim Musa Atali Nakshibandi.
Nachibandi, Nachibandi.
Hatari sana mheshimiwa, hongera kwa kazi kubwa unaifanya na kuipiga tafu Tanzania.
Mnyagatwa yule, Mnyagatwa.
Wewe una sifa zote mheshimiwa mwenyekiti, una sifa zote kwa kunyanyua JMAT Tanzania.
Kwa kweli, kwa kweli.
Asante sana. Nilikuwa na mweka hazina wa wilaya ya Kinondoni. Kwa wakati mwingine nitafute, naendelea kukupa mawe mazuri sana. Watu hawa nao wazuri nao, endelee kunifuatilia kwenye line.
Usitoke.
Asante sana. Yaani waambie wafanyeje sasa?
Wasitoke kwenye line, waangalie Saadat TV. Ina mambo mapya kila siku.
Kazi yao kushare, Kazi yao kushare
Hawalishi ndaza. Na kulike na kusubscribe. Ala.
Bye bye, wakati mwingine.